Naam, mimi kwa jina naitwa ndugu Magoye Ruchagura Machela, ndiye mkuu wa chuo cha ushirika Vijana Center. Chuo hiki ni chuo ambacho tumekianzisha kwa minajili ya kusapoti vijana walio katika mazingira magumu katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine hapa nchini. Kwa mantiki hiyo, chuo hiki kimeanzishwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 kikiwa na dhumuni hilo hilo la kuhakikisha kwamba vijana walioko mitaani wanakuja ushirika kuja kupata kozi mbalimbali au kada mbalimbali kwa ajili ya wao kujikomboa kimaisha, kifikra, na hasa wao waweze kujitegemea, kujiendesha, hali kadhalika waweze kuajiriwa na kujiajiri katika maisha ya kila siku. Kwa mantiki hiyo, chuo cha ushirika kozi zetu tunafundisha ni kozi ambazo ziko katika jamii, ambazo ni kozi ambazo ni za ajira moja kwa moja. Kwa maana hiyo, chuo cha ushirika tunapofundisha vijana hawa, kwa sababu ni kozi ambazo ni za ajira, walio wengi tunatafutia field na kuunganisha katika maofisi mbalimbali, maofisi ya serikali, maofisi ya watu binafsi, pamoja na mazingira ya namna hiyo. Kwa maana hiyo, vijana hawa ni wanapokuwepo hapa tunafundisha nidhamu, utekelezaji katika majukumu yao ya kimsingi watakapokuwa hawako hapa katika chuo cha ushirika, watakapokuwa wako katika shughuli zao au katika clients wao watakapokuwa wanafanyia majukumu hayo au wao kujiajiri moja kwa moja. Kwa mantiki hiyo, chuo cha ushirika ni chuo ambacho kwa kweli kinamsaidia kijana yeyote muhitaji, ngazi kuanzia ngazi ya elimu darasa la 7, form 4, form 6, elimu ya vyuo na vyuo vikuu, wanaokuja kupata tasnia mbalimbali katika chuo chetu tunawapokea, na mpaka sasa tumekwisha kupokea au wamekwisha kuhitimu vijana wasiopungua 1500 na kidogo mpaka sasa kwenye takriban 1580 toka tumeanza chuo hiki, na walio wengi, vijana wengi wamefanikiwa kujiajiri na kuajiliwa. Wanashukuru wao na familia zao na wazazi wao na walezi wao. Kwa maana hiyo, chuo kimekuwa ni chuo chenye tija, chenye mafanikio makubwa, na chuo chetu ni chuo ambacho mwanafunzi haulipi ada, bali unachangia gharama ndogo ndogo za uendeshaji wa kozi yako. Ni hivyo tu, hakuna cha zaidi. Labda tu niseme ombi kuu kwa jamii na watu wanaotuzunguka, chuo cha ushirika imekuwa ni chuo chenye kimbilio kwa watu wengi, walika lote, wakubwa na wadogo, kwa maana kozi zetu ni kozi za kijamii ambazo ziko na ajira moja kwa moja. Baada tu ya muda mchache vijana watafanikiwa. Na hata hapa leo ni mahafali ya 4 katika chuo chetu, wamehitimu vijana wasiopungua vijana 120, na vijana hao walio wengi watakuwa field na walio wengi watakwenda kujiajiri. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani za dhati, na kozi zetu tunazotoa, tuko na kozi ya udereva, tuko na kompyuta, tuko na graphic design, tuko na hotel management, tuko na upambaji na mafunzo ya cherehani, tuko na mafunzo ya air ticketing, clearing forwarding. Kozi zote hizi hazina ada katika chuo chetu. Ni chuo cha kizalendo kabisa chenye kuigwa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wenye vijana wao ambao kufanikiwa kuendelea na masomo ya msingi, masomo ya elimu ya juu, waliopata na changamoto zozote za kidharura, sisi kama ushirika tutahakikisha vijana hawa au watu hawa wanafanikiwa kwa hali na mali sawa sawa na malengo yao. Mimi sina mengi ya kusema, bali nawakaribisha Watanzania wote na wahitaji wote kokote waliko, mikoa yote ya mkoa katika taifa letu. Mwitikio ni mkubwa na watu wanaendelea kupenda kile tupo leo, kwa kuwa wengi wamejikomboa kutoka ushirika na wengi tunapata salamu kutoka sehemu mbalimbali za familia na wazazi. Familia mbalimbali wanatuletea salamu kwamba vijana wetu, kijana wetu alikuwa na hili wala lile, sasa ni kijana shupavu, tunategemea, amepata ajira, analipwa mshahara ambao hakutegemea kupata kwa wakati ule. Na wengine vijana wamejiajiri, wana ofisi zao na wameajiri wenzao pia. Kwa hiyo tunajivunia kama ushirika kwamba tunapambana kwa hali na mali kuhakikisha tunafikia malengo, na tunaiomba tu serikali iendelee kutushika mkono kile tupo leo. Wadau mbalimbali, wadau wa elimu waweze kutukamata mkono, kwa sababu Ni chuo ambacho kwa kweli tumeamua kuvolunteer na kuhakikisha kwamba tunasapoti jamii inayotuzunguka, mazingira ya vijana, mazingira magumu na familia duni ambazo wanaona kwamba hawezi kupeleka katika vyuo vya hali ya juu. Sisi kama ushirika tunawakaribisha sana. Waliohitimu leo hasa hasa wakasimamie misingi na taratibu tulizowafundisha, kwa sababu tumewafundisha weledi, utendaji, uchapakazi. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema, kile tupo leo, kazi iendelee kile tupo leo. Kwa hiyo vijana hawa wakasimamia yaliyomo, kwa kuwa sisi kama walimu tumewafundisha weledi, utendaji, utekelezaji wema, nidhamu, mila na desturi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba vijana hawa watapata mafanikio makubwa, na walio wengi mpaka sasa tunaposema kuna wengine katika kozi hii au katika tuseme katika mahafali hii ndio walioandaa majoho wakiwa ni kozi ya cherehani. Kwa hiyo kila kozi imekuwa na, kwa kweli imekuwa na kada ikiendeleza vizuri na muonekano umekuwa ni mzuri kila wakati. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana vijana hawa tumewaweka katika weledi ulio mzuri, na sasa wanafikia malengo yao kwa kila mmoja, na wengi wana furaha na wamefanikiwa kwa kiwango chao.
Kwa majina naitwa Fahima Abdurazak Musa, ni mwanafunzi wa Ushirika Vijana Center, nimechukua kozi ya saloon na makeup. Kiukweli kwa maisha hapa chuo ni mazuri, wanatoa kozi nzuri, wanafundisha vizuri, wana walimu bora, na ukitoka hapa unatoka uko na ujuzi wako mzuri sana sana sana. Kwa mimi binafsi nina matarajio makubwa sana kutokana na ujuzi niliopata hapa. Yaani kwa huko nje nina matarajio ya kufungua salon kubwa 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 sana, Mungu akijalia. Kwa hiyo kwa namna ushirika wanavyofundisha, na imani pale salon yangu itakapohitaji wafanyakazi pia zaidi, kwa mfano wasusi, watu wanaohusika na makeup, kucha na kadhalika, sitakwenda mbali zaidi ya pale pale ushirika, kwa sababu elimu yao ni bora na wanatoa wanafunzi wa mahiri sana.
Kwa majina naitwa Nusura Hassan Hamisi, ni mhitimu wa chuo cha ushirika na nilikuwa nachukua kozi ya graphics na computer. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu tumeanza salama. Kwa kweli tunawashukuru sana walimu na wakufunzi wote wa ushirika na wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine katika kutuandaa, kwa sababu tulikuja bila kujua chochote, lakini tumeondoka na ujuzi ambao ni mkubwa sana, na ni ujuzi ambao unakwenda kutuingizia fedha, kwa sababu mtu anakupatia ujuzi ni kwamba amekutengenezea maisha baadaye. Kwa sisi tunawashukuru sana walimu wa ushirika na walezi wote ambao walihusika na moja au nyingine katika kuandaa hiki chuo na mambo mengine yote ambayo ni sehemu ya nini ya ushirika, na kwenda kujiajiri na kwenda kutengeneza fedha, kwa sababu ujuzi unaopata ni fedha tosha, na ni ujuzi ambao unakwenda kubadilisha maisha yangu na maisha ya watu wengine kwa namna moja au nyingine. Kwa mimi binafsi namshukuru Mungu, nimehitimu salama na nakwenda kufanya kazi kile ambacho nimekisomea kwa asilimia kubwa sana. Kitu pekee ambacho naweza nikamwambia ni kwamba wawalete vijana wao hapa ushirika kwa ajili ya kupata elimu zaidi, kwa sababu elimu ambayo inapatikana hapa ni elimu ambayo kiukweli ni agharabu sana kuipata, halafu kizingatia na namna ushirika ilivyotoa nafasi ya kipekee kwa wanafunzi na watu wote ambao pengine hawakuhitimu katika nyanja zingine, wanapata elimu kwa gharama ambao yani kiupi hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kipekee sana. Kwa hiyo jamii iwalete watu wajifunze, wapate ujuzi na wakawe wakombozi katika familia zao na jamii nzima kiujumla, sababu mtu akupatia ujuzi ni kwamba haikomboa wewe mmoja, ni sawa na makomboa watu zaidi ya 15 nyuma yako. Kwa hiyo jamii iwalete vijana wao waweze kupata mafunzo na wakafanyie kazi kama sisi tunaenda kuyafanyia kazi.